Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya TFF imemuita Feisal Salum Fei Toto baada ya Yanga kupeleka malalamiko ya kimkataba dhidi ya mchezaji huyo. Feisal ambaye anaripotiwa kuvunja mkataba wa Yanga kwa kutumia kipengele kilichopo kwenye mkataba wake kwa kuvunja mkataba kwa kurudisha pesa, yani shilingi milioni 100 ya usajili na mshahara wa miezi mitatu ambao ni milioni 12, kwa maana ya milioni 4 kila mwezi, ambazo hizo ni pesa zinajumlisha mishahara pamoja na usajili, jumla milioni 112 ambazo amerudisha Yanga. Yanga bado hawajakubaliana na namna ambayo Feisal ameitumia kuvunja mkataba wake na wanasema kwamba sio namna rasmi. Japokuwa kwa sasa Feisal anadaiwa kupelekwa Dubai na mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kujiunga na Azam FC. Bado haijajulikana sakata hasa la Feisal litaishaje, lakini kuna dalili zote kwamba Azam FC wamekamilisha usajili wake kwa sababu wamemdaka na inaonekana kwamba ahadi ambazo ameahidiwa Azam FC ni kubwa. Inasemekana kwamba Feisal ameahidiwa gari, nyumba ambayo ameambiwa achague aidha ajengewe Zanzibar nyumbani kwao au ajengewe Dar es Salaam, ni yeye ambapo ataamua achague wapi, lakini pamoja na pesa ya usajili shilingi milioni 300 ikijumlisha pamoja na mshahara wa shilingi milioni 16 kwa mwezi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.